Sasa sema tu vipi?
Salama kwema. Safi, wajambo wadogo zangu.
Ah, jambo.
Na mimi naona mmoja kutoka maji.
Ila nimekuja kuchota maji tu kwa sababu nimekuona, ndio maana nikaamua tu nije. Mimi nimekuja hapa kukupa maneno ya faida rafiki yangu. Wewe mwanangu, ila pale ulipoolewa mama Shabani yule sio mtu mzuri hata kidogo. Yaani sio mtu mzuri, ni mchawi hapa kijijini kote majumba sita wanamjua mama Shabani. Hata yule mume mwenyewe yule amekuoa, lakini yule pale mwenyewe kadhibiti wake kwa hapa na mama yake. Na nahisi sio Shabani tu, hata mumewe pia alifariki. Alipofariki ndio chanzo. Na ilivuma majumba sita nzima. Ila sije kwenda akasema mama Dula akaniambia hivi na hivi. Mimi nakwambia tu kwa sababu nakupenda kama mwanangu na mimi mwenyewe na watoto kama wewe. Na ndio maana nikaona nikungoja hapa hivi kuja kuchota maji, nikuja na ndugu yangu jifanya kuchota maji na kutembea huko. Wasije watu wakasikia, nisije nikasikia kwa watu mwanangu, umesikia? Lakini mama yako mkwe sio mtu mzuri.
Nimekusikia kweli, wala hata hujaongopa hayo maneno, sio kuseme kama umeniongopea. Mimi mwenyewe naona kwa ajili tangia niolewe pale sina hata furaha pale. Mamangu mkwe yani hajanipokea hata kidogo, hana hata furaha na mimi. Kusema nalomba kweli, naona nalomba hata mume wangu naye, yaani kwa mamake hasemi kitu.
Wewe unachukua maamuzi gani?
Na bado nafikiria na bado na kwamba nafanya mawasiliano na nyumbani huko kwa baba, jibu lolote nitakaloambiwa basi. Lakini mimi bado naona sidhani kama kuna ndoa itakayoendelea pale. Na bado kwa hiyo mwenyewe anadai kwamba mimi pale niondoke, lakini anataka hela yake ya mahari, kwamba bado nasikilizia huko nyumbani.
Pale hamna kulipa mtu mahari wala nini, maana yake mimi nasikia, lakini hazina matukio yote kwa sababu umeolewa na tatizo, yeye mwenyewe anakununia. Akija kukutilia sumu atakulipa uhai. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Nikupa tu ombea, chota maji mwanangu, watu wakaja wakasema kama mimi nakwambia ombea.
Haya, mimi nimekuelewa na nimekusikia na wala hata hujaniongopea kwa kweli.
Bali vipi dada?
Salama vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema.
Mimi nilikuwa nawaulizia kuna mdada fulani anaitwa Nadia, niliambiwa kwamba anaishi mitaa hii ila mimi bado sijapafahamu. Sasa naulizia yani.
Nadia kweli napajua alipoolewa, anapoishi, lakini yaani kusema nikuchukue nikupeleke mpaka pale ndio huyu hapa ni vigumu, kwa sababu huyo mama yake mwenyewe mkwe ndio wale ni mnoko kule hapa mtaani kote, elewana na mtu yoyote, hata jirani mmoja elewani naye. Mumewe kamtilia sumu, kuna maana ile skendo ilienea kote, kuna maana watu wote wa kwake ni wabaya na yeye watu wanamuona yeye mbaya, na dada yako mwenyewe pia yuko hatarini kwa sasa hivi. Umeona
Bwana, kumbe anaishi katika maisha magumu.
sana tena sana, kwa maana watu wote wanamuogopa. Yaani ungefanya maarifa tu kama ukionana naye, ina maana umshawishi aondoke, kwa sababu sio mtu mzuri, ni mama yake.
Ndio hivyo nafanya michakato ya kumtafuta, ndio maana nikafika hadi hapa na kuweza kuuliza.
Sasa mimi kwa kukupeleka kama kupeleka sio kweli, sababu majirani kwanza wote majumba sita hapa wanamuogopa. Hata mimi kufika pia na maana natumia mbinu niende mimi hapa nikamuite kwa namna yote ile pale, wewe nisubirie tu pale kwenye majani pale. Basi nisubiri tu pale pale.
Yako kwa mbele hapo. Ah, sawa.
Kaka, kumbe wewe safi kama uko nyumbani?
Habari vipi? Sisi tunamshukuru Mungu, si yenyewe.
Huko salama.
Familia jambo.
Hawajambo, maana dada jirani pale kaja mbio mbio nyumbani ananiambia kuna mkaka kule anakusubiria. Nikasema nani? Kumbe sasa mbona hujafika hata nyumbani?
Kwamba na huyu dada niliyomkutana na maelezo alioniambia, nikaamua bora nikuagizie tu ufike hapa.
Kweli? Maana mazingira pale ninayoishi na mamangu huko sio mazuri. Unaweza hata mwenyewe akikujua kama ndugu yangu mimi anaweza hata kukutimua. Yaani tangu nifike pale hamna furaha yoyote. Juzi wenyewe tu hapo. Na mume wangu kanipiga, kanikata nywele nusu anataka kuni.
Chinja shingoni, lakini kuna huku ndo kanikata nywele, yaani ugomvi tangu nifike pale sina hata raha. Hivi wenyewe naambiwa ondoka, ondoka, muda wote ondoka, lakini natakiwa nirejeshe mahali niondoke. Yaani siishi vizuri bwana.
Pole. Mimi labda kwa ushauri wangu, mimi nakushauri kama inawezekana hapo toroka urudi kwa babako.
Tumeweka kikao pale, tuliongea na baba mdogo, baba mdogo anasema urudi wapi? Hakuna hapo, ukae huko huko na hiyo hela mimi sina kurejesha. Yaani hata nafikiria hata hapa nikiondoka nitafikia wapi? Na kashasema kwa nyumbani penyewe kashaiuza hiyo nyumba baba mdogo.
Sawa, pamoja na hilo lakini ungejitahidi tu uweze kurudi kwa baba hapo, nadhani utasikia tu wapi alipo kama pale ameuza. Na hilo la kwanza. La pili, mimi bwana nimekuja kwa sababu ya ndugu yako naye.
Kaka.
Ya, kwa sababu alikuwa anakunywa sana pombe. Yaani anakunywa sana, kuna siku nikafika pale kwake nilimkuta amekunywa pombe, ameshindwa hata kuingia ndani, nikamweka nyumbani. Nikawa namkataza kataza sana kunywa pombe, lakini mwisho wa hatima yake pale nyumbani amenitoroka, sijui hata alipokwenda hadi leo hii. Umeshaona? Sasa nikaona ni vizuri nikutafute hata wewe pia ili tusaidiane labda kwa kumjua wapi alipo.
Mungu wangu. Kakaangu upo hai.
Hayupo hai.
Mbona naongea na baba mdogo juzi kaniambia kakaangu ashafariki, hawamjui hata alipokufia wala vipi, wameona tu viatu, sijui wameregesha viatu tu. Mbona mimi sielewi? Kakaangu upo hai.
Yupo hai. Huyo labda amekudanganya, sijui taarifa alizozipata, lakini yuko mzima. Labda na yeye atapokuona dadake, huenda naye ana mawazo au atafarijika kwa namna moja ama nyingine.
Haya, basi haina shida, tutawasiliana. Mimi nitafikiria ushauri wako, ikiwezekana basi leo jioni nitarudi nyumbani na nitafikia kule kule kwa baba mdogo. Usijali.
We Nadia. Hai, hizo nguo unazo wapi?
Nilikuwa mama nataka kwenda kuzianika kule.
Wapi? Wakati kamba hizo hapo nataka kumkimbia Shabani.
Hapa mama jioni hakuna jua, niko nafuta jua nje kule.
Muone kwanza. Hamna jua wakati kamba zako ziko tupu, si hizi kamba hizi.
Ndio
Wanataka kuondoka bila Shabani kumwaga.
nguo hapa.
Sasa kwa taarifa yako, na zile mlete huko. No. Na zile nguo zote ndani ya mabegi nenda kuzifungia ndani. Shinda hapo na nguo moja. Muone kwanza. Wanataka kukimbia. Sasa hizi nguo nenda kuzifungia ndani kwanza mibegi yote. Ushinde nazo hizo hizo. Muone kwanza.
Tulia. Nikupe ongea yako. Sikutegemea kama unawezekana ukawa mtamu kiasi hiki. Tulia. Hapa hakuna mtu wote wa kuja kukusaidia wewe. Una ubaba na mimi wewe? Una ubaba na mimi? Tena usipige kelele watu wakakusikia. Sawa? Na labda tu nikupe taarifa ambayo usioifahamu. Hii ni surprise. Mimi ndio ambaye niliweza kufanya matukio yote haya ambayo unayoona hadi kaka yako kuwa katika hali hii. Na bado mimi ndiye ambaye niliweza kuiua familia yenu. Tuliila nyama. Na nikwambie tu kitu ambacho sichokifahamu kutoka kwangu.
Mimi ni mtu mmoja mwenye roho mbaya sana. Yaani ukinishinda kichawi, basi mimi nakufuata kiserikali. Ukinishinda kiserikali nakufuata kipesa. Nyinyi mshakwisha. Mshakwisha na bado nitahakikisha mnapotea kwenye ulimwengu. Mtamu sana wewe.
Unaitwa nani wewe?
Mimi jina langu naitwa Kanali, ni mzaliwa wa kijiji cha Omboza, wilaya hii ya Kisarawe, ila sijajua hapa nimefikaje, maana naona tu ghafla niko hapa.
Hapa bwana, umefika hapa Wasamaria mwema wema, aidha unaweza kusema saa nyingine hata sungusungu wamekuchukua wamekubaga hapa. Mimi nikaamua kukuchukua, nimekusaidia, lakini baada nilivyokuona uko vipi, nikabidi nikutibu kwanza. Sasa nilivyokutibu nimekuona hivyo, ndio bidi nikuulize sasa wapi unakotoka.
Mimi nashukuru kwa sasa hivi kiafya najisikia niko vizuri tu, sijisikii sehemu yoyote matatizo, ila kumbukumbu yangu ya mwisho mzee wangu, nakumbuka mara ya mwisho nilitokewa na kitu, kile kitu kina muonekano kama ni babangu mdogo, ila sijapata uhakika kama alikuwa ni yeye au ni maluelue tu alikuwa amenichanganya labda kichwani kutokewa na hali ile. Na toka tena pale nikawa nimepoteza kumbukumbu. Kuna kipindi najikuta kama nakunywa, kama nimelewa, si nimelewa, mara kama nimevuta bange, lakini ikawa akili inaingia inatoka. Lakini nilipopoteza tena fahamu sikujua tena kama hapa nimefikaje. Basi kama nililetwa mzee wangu, mimi nitoe shukrani sana kwa kuweza kunipokea na kufika hali hii. Lakini sijajua kwamba je, hivi ni kweli aliyonitokea pale kwani baba mdogo au alikuwa ni maluelue yangu mimi mwenyewe tu?
Huyu babako mdogo ndiyo mchawi anayekuhitaji wewe, anayekuroga wewe. Kwa hivyo rudi kule kule kwa babako mdogo kuelewa. Isitoshe, mdogo wako yupo huko huko. Umeona? Urudi uende ukamwangalie na mdogo wako yuko huko huko, na mbaya mkubwa ni baba yako mdogo.
Hapo ndo napata picha kamili. Mimi nashukuru kweli, nilikuwa nimemuota mara nyingi sana, ila nilikuwa sina uhakika kama ninaota ni ndoto au ni kweli, ila madamu umenithibitishia. Sasa sijajua kiusalama kwamba ni dada yangu nasema yupo huko huko. Kwa hiyo na yeye ina maana kwamba ana tatizo kubwa huko kwa baba mdogo, si ndio?
Sinamuita kiuchawi.
Basi hata mimi niende. Nashukuru kwa maelezo yako mafupi mzee wangu, na tutazidi kuwasiliana, ila mimi acha niende kwanza.